Cha kwanza ni kuonesha malengo ya kwenye michuano baina ya timu zote mbili, kwa maana kwamba ukiangalia Simba kwa namna ambavyo kikosi chao kizima cha wachezaji 18 kilivyokuwa, unaona malengo yao na MLANDEGE yanatofautiana. MLANDEGE wapo kwenye michuano na wanatarajia kushindana mpaka mwisho wa michuano, lakini unaona Simba ni kama wanakuja lakini wakiwa wanajaribu tu kuwapa nafasi watu ambao walikuwa hawapati nafasi, kitu ambacho hawezi kuja kukifanya kwenye michuano ambayo wana malengo makubwa. Kwa mfano kwenye ligi kuu ya bara au michuano ya Afrika, huwezi kuona kikosi kile kipo kwenye benchi la Simba kikiwa kinasubiria kwenda kuleta mabadiliko ndani ya mchezo. Kwa hiyo unaona kila mmoja amepata kulingana na malengo yake. Simba wamepata kwa kuwapa nafasi ya kucheza wale ambao walikuwa wachezi, na ndio hicho ambacho ilikuwa malengo yao kwenda kwenye michuano. Lakini unaona nani MLANDEGE pia wamekipata kile ambacho walikuwa wanakusudia.
MLANDEGE no.
Utaona toka mwanzo ni timu ambayo ilikuwa inaonesha aggressiveness yao, lakini pia wao ndio ambao walikuwa unaona kama wana uhitaji zaidi wa mchezo kuliko Simba ambao walikuwa leo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo nadhani mpira umetoa haki, kila ambacho ambayo alikusudia amekipata kile ambacho alikuwa amekimfanya ameenda ndani ya kiwanja.
Msimamo unaonekana namna hiyo, MLANDEGE wakiwa wanaongoza wakiwa na alama zao 4, KVZ nafasi ya pili wakiwa na alama 1, Simba nafasi ya tatu kwa maana ya mwisho wakiwa na alama 0. Maana yake ni kwamba MLANDEGE ana matumaini sasa moja kwa moja kwamba anaweza akafanikiwa kuwa kama ameshaingia katika nusu finali, tunasema namna hiyo, sivyo? Kwa sababu inategemea
Itategemea mchezo baina ya KVZ na Simba.
Mechi ya mwisho dhidi ya Simba.
na Simba. Kama KVZ atashinda, kunaweza kukaa kuna
Kuna kuangalia sasa magoli ya kufunga na kufungwa ya.
magoli na MLANDEGE, lakini kama Simba atashinda mchezo huu wa mwisho ambao umebaki, maana yake MLANDEGE moja kwa moja amekwenda na Simba safari yake itakuwa imeishia pale. Yeye na KVZ watakuwa wameondoka maana yake.